Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, siku ambayo ametupatia, ametupa uzima na uhai, na ni wakati mwingine nataka tuende tukalisikie neno la Mungu. Kwa majina yangu naitwa Pastor Gladys Mwaka, Neema ya Ajabu Fellowship Machakos, Katoloni. Nataka twende tuanze ibada yetu, na nataka tuanze kwa maombi, na naamini ya kwamba tutakuwa na wakati mwema, tutabarikiwa. Wacha tufungue kwa maombi, tukamhusishe Mungu kwa kila jambo siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya wema wako. Asante Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Umetupatia uzima, umetupatia uhai, umetulinda, umetupatia siku nyingine Bwana. Tunasema ni asante. Tunapoenda kuanza ibada yetu siku ya leo, tunajikabidhi mikononi mwako Mungu, ukaanze pamoja nasi, ukanene na maisha yetu siku ya leo, ukatubariki, ukatuguse, ukatuinue. Ni ombi langu Bwana siku ya leo ukainue mtu, ukafungue mtu, ukabariki mtu na ukanene na maisha ya mtu ili akaweze kupata mabadiliko maishani mwake. Asante Bwana kwa sababu utaenda kutubariki, utaenda kunena na maisha yetu, na sifa na utukufu Bwana zitakurudia, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na kushukuru, amen. Nataka kwenda kuzungumzia siku ya leo KUUJUA UKWELI NA UKWELI UKUWEKE HURU. Na namshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo Mungu amenipa. Nataka kupeana ushuhuda wangu kidogo tu, yale Mungu amenitendea kufikia mahali ambapo nimefika. Mimi kama majina vile nimekuambia naitwa Mwaka. Mwaka ni jina langu. Na zaidi ya yote nimeokoka na Yesu ni Bwana. Aliniokoa mwaka wa 88 na namshukuru Mungu kwa sababu kuanzia mwaka huo mpaka sasa nimemwona Mungu akinipigania na kunishindania. Niliokoka nikiwa mdogo na wakati huo nilikuwa nimeugua na nikakutana na Yesu, na nilipompatia maisha yangu akanigusa na akaniponya. Kwa hivyo nikizungumzia habari ya kupona, mimi ni mmoja wao ambaye Mungu aliniponya, na kama si Mungu labda ningekuwa siko tena katika ulimwengu huu. Nilimjua huyu Yesu nikiwa mdogo na miaka 10. Na nashukuru Mungu kwa sababu tangu wakati huo nilipompatia maisha yangu amenipigania, amenishindania. Na mimi ni mtoto nimezaliwa katika familia ya watoto 11 na mimi ni mtoto wa sita kwetu. Na kuna mambo ambayo tulipitia wakati nikiwa mdogo ndio nikutane na huyu Yesu aniokoe. Nilikuwa nimegonjeka kwa muda wa miaka 3 na familia yangu, kwa sababu nilizaliwa kwa familia wale wanajiita Waislamu, lakini wale hawaendi kanisani na wala wale ambao hawaendi msikitini, ni ile wa Uislamu wa jina wa kuzaliwa. Lakini namshukuru Mungu, katikati ya hapo Mungu akanichagua na akaniokoa. Maana wazazi wangu walikuwa wamenitibu, nimepelekwa kwa waganga na sikupona. Nishawahi gangwa mpaka nikawekwa kwa kaburi, lakini sikupona. Lakini Yesu alipokutana na maisha yangu nikampokea na akaniponya. Mimi ni mtu ambaye najua kwamba kuna uchawi. Maana kuugua kwangu nilikuwa nimerogwa na nikapata shida sana maishani, lakini Yesu alipokutana na mimi nikapata kupona na nikajitoa nikamtumikia Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya yale maandiko ambayo naenda kusoma leo ni kuhusiana na kujua ukweli na ukweli ukakuweke huru na kufunguliwa. Na nilianza kuhubiri nikiwa na miaka 17. Nilikuwa naenda Tanzania narudi na naombea wagonjwa wanapona, nafungua watu wanafunguliwa. Lakini nikiwa mhubiri hivyo, nikiwa nimejazwa na Roho, kuna mambo fulani yalikuwa yamenifunga na sikujua mpaka wakati nilipokuja kujua ukweli Kuhusiana na maisha yangu, kuhusiana na wokovu, kuhusiana na Mungu. Hapo ndio nilipata kukombolewa na nikawekwa huru, na siku ya leo niko huru kabisa. Nataka kwenda kusoma Biblia. Huo ni ushuhuda kidogo tu nimegusia, labda nikiendelea kuhubiri leo nitakuelezea zaidi yale ambayo nilipitia nikiwa mdogo na nimepitia nikiwa nimeokoka mpaka 2014 wakati nilipokuja kujua huu kweli ambao nakuletea siku ya leo, ambao ukiuamini na ukikubali utakuweka huru kulingana kutokana na shida ile ambayo unapitia. Siku ya leo nataka kuzungumza na mtu ambaye ameokolewa. Nataka kuzungumza na mtumishi wa Mungu ambaye umemtumikia Mungu lakini mambo yako hayako sawa. Umemtumikia Mungu lakini unakuta ya kwamba bado unang'ang'ana. Umemtumikia Mungu, unaombea watu wanapona, lakini kwako bado kuna magonjwa. Umemtumikia Mungu ukaombea watu wakainuliwa na wewe ukabaki kuwa chini. Huu ni wakati ambapo ni mzuri sana utakapoenda kusikiza ujumbe wa leo. Ninaamini ya kwamba utafunguliwa na utawekwa huru na utakuwa huru kabisa. Nataka kusoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 31 hadi 35, alafu nitaruka niende nikasome kitabu cha Maombolezo mlango wa 5 mstari wa 7 na wa 8. Na ninaamini ya kwamba siku ya leo itakuwa ni siku yako, unayenisikiliza utabarikiwa na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo tena. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya wokovu. Kama si huyu Yesu kukutana na maisha yangu na kuniokoa, labda hata leo ningekuwa siko kama vile ambavyo nilikuwa nimekushuhudia nikakwambia kwamba Yesu mahali aliponitoa hakuna mwanadamu angeweza kunitoa pale, isipokuwa Yesu mwenyewe alinifikia kwa neno lake na akanitoa. Na siku ya leo niko hai, siku ya leo niko huru, ninamhubiri huyu Yesu, na ninaamini ya kwamba ukisikiliza ujumbe wa leo utabarikiwa na maisha yako yatawekwa huru na utakuwa huru kabisa. Biblia inasema hivi katika mlango wa 8 Yohana mlango wa 8 mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Verse 32, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje, mtawekwa huru? 34 inasema, Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Nafikiri tutafikia hapo verse 34. Biblia inasema kwamba Yesu akawaambia Wayahudi wale ambao walimwamini, waliomwamini ya kwamba Yesu ni Bwana, waliomwamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, waliomwamini ya kwamba Yesu ni Mwokozi. Akawaambia ya kwamba mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na tena mtaifahamu hiyo kweli, na kweli itawaweka huru. Nataka kusema nini? Ukweli ule mtu anaojua kuhusiana na Mungu, huo ukweli ndio utamweka huru kutokana na shida ile ako nayo. Biblia inasema kwamba hawa wakamuuliza, na sisi hatujawahi kuwa watumwa wakati mwingine, maana sisi ni uzao wake Ibrahimu, na wao nasema ya kwamba tutawekwa huru. Hawa watu walijiona ya kwamba hakuna wakati walikuwa wamefungwa mahali. Maana mtu anayewekwa huru ni mtu ambaye amekuwa kwa kifungo mahali. Na hawa wakakaa wakajiona kwamba hawajawahi kuwa watumwa wa mtu awaye yoyote. Na Yesu anasema kwamba watawekwa huru. Wakamuuliza, nao wanasema kwamba tutawekwa huru. Tutawekwa huru kutokana na nini? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sasa hapo nafikiri pia hawa Wayahudi walichanganyikiwa zaidi, kwa sababu waliona ya kwamba tayari wao wamemwamini Yesu kuwa ni Mwokozi na wameokoka, na Yesu anasema kwamba kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hivyo hapo ikaonekana kwamba wamechanganyikiwa kidogo. Kwa hivyo nataka kukuambia siku ya leo, nataka ya kwamba ukaujue ukweli na ukweli ukuweke huru. Ukweli wote ambao unaujua kuhusiana na jambo fulani, huo ukweli ndio utakuset free kutokana na shida ile ambayo uko, kutokana na kifungo kile ambacho uko. Biblia hii ambayo niko nayo hapa ni kubwa. Tumepatiwa Genesis mpaka Revelation. Na katika kutoka Genesis mpaka Revelation, ukweli ni kwamba kile ambacho najua hapa kutoka Genesis mpaka Revelation, hicho ndicho ambacho kitaniweka huru kutokana na shida ambayo niko nayo. Na kila neno na kila andiko ambalo liko katika Biblia hili linajibu katika maisha yetu. Lakini kusema ukweli, Pastor Mwaka hajui yote kutoka Genesis mpaka Revelation, lakini yale ambayo Mungu amenipatia kuyajua kutoka Genesis mpaka Revelation, hayo ndio yataniseti free kutokana na shida ama kutokana na kifungo kile ambacho niko nacho. Usiku wa leo nataka nikazungumzie kuhusu KUUJUA UKWELI NA UKWELI ukaweze kukuweka huru kutokana na shida ambayo uko nayo, kutokana na kifungo ambacho uko nacho. Labda unaongea kama hawa Wayahudi, unasema kwamba huyu Pastor Mwaka anataka kuniambia nini? Nitawekwa huru kutokana na nini? Na mimi nimeokoka na nampenda Yesu na namtumikia Mungu na namuishia Mungu. Ukweli ni kwamba umeokoka, lakini bado hujawekwa huru kutokana na mambo fulani. Kuna mambo fulani yamekufunga na ni lazima ujue ukweli siku ya leo ili ukaweze kuwekwa huru kutokana na shida ambayo uko nayo. Kama vile nimekushuhudia, nilianza kuhubiri nikiwa na miaka 17. Nilikuwa naenda Tanzania nikirudi, nilikuwa naombea watu, nilikuwa nahubiria watu, nilikuwa nimejitoa katika kazi ya Mungu. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba nilikuwa nimefungwa na kulikuwa na ukweli sijaufahamu. Hapo nikateseka, hapo nikapitia shida, hapo nikatembea maisha ambayo ni ya kuhangaika na kung'ang'ana. Lakini wakati nilipojua ukweli kuhusiana na maandiko, kuhusiana na Mungu, kuhusiana na mambo fulani katika Biblia na nikajitoa, hapo ndipo ambapo niliwekwa huru kutokana na shida ambazo nilikuwa nazipitia. Nataka tukasome katika kitabu cha Maombolezo. Nimetangulia kusema ya kwamba Biblia hii kutoka Genesis mpaka Revelation iko na jibu la maisha yako, lakini ule ukweli unaujua katika Biblia hii ndio utakuweka huru kutokana na shida ile ambayo uko nayo. Hawa watu walisema kwamba wao ni uzao wa Ibrahimu na hawajawahi kuwa watumwa wakati wowote. Tutakuja kuona hapo tukiendelea na ujumbe wetu siku ya leo. Tukaone naye Ibrahimu ni yapi aliyopitia, kwa sababu kila mmoja anasema mimi ni uzao wa Ibrahimu, nimebarikiwa. Mimi ni uzao wa Ibrahimu, nimefanikiwa. Lakini ukifuatilizia maisha ya mtu utakuta kwamba kuna kitu kimemfunga. Nataka tusome kitabu cha Maombolezo, Maombolezo mlango wa 5, niendelee kutoka hapo. Ninaamini ya kwamba utabarikiwa siku ya leo na kuna jambo jipya litafanyika katika maisha yako ambalo litaleta ushindi na ukombozi. Biblia inasema kwamba katika mstari wa 7, katika Maombolezo mlango wa 5 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu kwa sababu ya upanga wa nyikani. Biblia inasema kwamba baba zetu, kuna Biblia inasema kwamba mababu zetu walitenda dhambi na hata sasa hawako, lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Hiyo ni statement moja ambayo nataka ukaiangalie. Baba zetu walitenda dhambi na hata leo hawako, lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Biblia inasema kwamba watumwa wanatutawala na hakuna mtu wa kutuokoa kwa mikono yao. Nataka kuzungumza nini siku ya leo? Kile ambacho mimi nilikuwa nimejua kabla sijajua huu kweli ambao nataka kukuelezea siku ya leo, ambao utakuweka huru kutokana na shida ambayo unaipitia, ni kwamba nilijua ya kwamba mtu akiokoka, Biblia inasema kwamba ya kale yamepita na tazama sasa yamekuwa mapya. Na nikajua ya kwamba mtu ukiokoka, umeokoka na kila kitu kitakuwa sawa.
Lakini nikaja nikapata huu kweli ni kwamba ukiokoka, Yesu Kristo alipokuja kufa msalabani, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Tukaokolewa kutokana na dhambi. Dhambi zile ambazo tulikuwa tumefanya na dhambi za asili. Ukiitia damu ya Yesu utaokolewa. Ukiitia damu ya Yesu utapata ushindi. Ukiitia damu ya Yesu utapata uponyaji. Na wokovu huu ambao tuko nao tukikaa katika wokovu na tudumu na tufanye vizuri, mbinguni tutaingia. Bwana asifiwe sana. Lakini hapa Biblia inasema ya kwamba baba zetu walitenda dhambi na hata sasa hawako, lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala na hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Wakati nilipokuja kujua ya kwamba nimeanza kukwambia ya kwamba Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ukiujua ukweli na ukweli utakuweka huru. Na hawa wakasema kwamba na sisi hatujakuwa watumwa wa mtu mmoja wakati mwingine, na wewe unasemaje tutawekwa huru? Nikaja nikapata ufahamu ya kwamba ni kuokoka ni jambo lingine na kuna kufunguliwa baada ya kuwa umeokoka. Na Mungu akaanza kunipatia ufunuo na akaanza kunifundisha. Wakati ule Lazaro alipokufa, Biblia inasema kwamba alipokufa alizikwa na alikuwa amefungwa sanda. Na alipokuwa amefungwa sanda, wakati Yesu alipokuja pale, Biblia inasema ya kwamba Yesu alipofika pale kaburini, aliwaambia wale watu waliokuwa pale, wale tuseme kwamba ni wanafunzi wake ama watumishi wa Mungu waliokuwa pale, akawaambia ya kwamba livingirisheni jiwe, na wale watu wakalivingirisha jiwe. Na stepu nyingine akaita Lazaro. Lazaro akatoka kaburini. Lakini Lazaro alipotoka kaburini alikuwa amefufuka. Na alipokuwa amefufuka alikuwa yuko hai, lakini shida moja, alikuwa amefungwa. Na alipokuwa amefungwa, Yesu akasema mfungueni hizo sanda. Akafunguliwa. Alikuwa amefungwa miguu, alikuwa amefungwa mikono, alikuwa amefunikwa leso katika uso wake, hangeweza kutembea, hangeweza kuona, hangeweza kugusa vitu. Biblia inasema kwamba Yesu akasema mfungueni. Kwa hivyo Yesu kazi yake ni kukuokoa. Bwana asifiwe. Alipomfufua Lazaro, Biblia inasema kwamba tulikuwa tumekufa na tukafufuliwa pamoja na Kristo. Kwa hivyo ukiokoka unatoka katika kile kifo ambacho kilikuwa ni kiwe kifo cha umilele, unafufuliwa. Bwana asifiwe sana. Yesu anakufufua kutokana na hicho kifo, kama vile kitabu cha Wakolosai kinavyosema katika mlango wa 3 ya kwamba tulikuwa tumekufa pamoja, tulikuwa tumekufa na tukafufuliwa pamoja na Kristo, tukafufuka. Lakini ni kwamba kuna minyororo, kuna sanda, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetufunga ambavyo vitatusababisha tusisonge mbele, vitatusababisha tusisongee, vitatusababisha tusione, vitatusababisha tusiguse vitu vyetu ama baraka zetu. Sasa Biblia inasema kwamba mababa zetu ama baba zetu walitenda dhambi na hata hawako. Ni kweli Yesu alikuja akatuokoa, tukasamehewa dhambi na makosa, lakini kuna dhambi ambazo ni za kuinherit, ambazo tunasema kwa kizungu generation curses. Bwana asifiwe sana. Na hizi generation curses ni lazima baada ya mtu kuokoka ukaweze kutenganishwa nazo ili ukaweze kubarikiwa. Ndiposa labda unajiuliza kwamba babu zetu walifanya dhambi gani? Mwanadamu alizaliwa na ile asili ya kuabudu. Either unaabudu Mungu ama kuomba. Mwanadamu amezaliwa na ile asili ya kuomba. Mimi siku ya leo ninaomba kanisani katika madhabahu ya Mungu. Kuna mtu siku ya leo ameenda kwa mganga, ameenda kule ni kuomba pia, lakini ni kwamba hajui anaenda kuomba kwa madhabahu ambayo ni mbaya, lakini imani yake kule ameenda kuomba.
Hata wale ambao wanaenda kwa madhabahu zile za giza, tunasema za Illuminati, tunasema madhabahu zingine zozote, huwa mwanadamu ameumbwa na ile asili ya kuomba. Sasa inategemea unaenda kuomba wapi. Sasa wale waliotutangulia, the great grandfathers, hawakumjua Mungu, waliinua madhabahu fulani, na naamini ya kwamba kwa kila jamii na kila mila na kila kabila walikuwa wameinua madhabahu fulani ya kuombea pale. Walikuwa hawamjui huyu Mungu wetu, walikuwa hawamjui huyu Bwana Yesu. Kwa hivyo walijiinulia madhabahu ambazo wangeenda pale wakaomba, na walizichinjia na walizitolea sadaka na wakaziomba. Sasa hizo madhabahu ambazo waliziinua na wakazichinjia na wakaziomba, ndio Biblia inasema kwamba mababu zetu walitenda dhambi na hata sasa hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Ni kwamba hizo madhabahu kwa sababu ziliinuliwa na zikatolewa sadaka na zikaabudiwa na zikaombwa, hazifi. Hizo madhabahu ziko hai mpaka leo, zinaongea kinyume chako, zinaongea kinyume cha watoto wako, zinaongea kinyume cha maisha yako. Unaweza jiuliza maswali, kwa nini ziongee kinyume changu na mimi nimeokoka? Madhabahu huwa zinafata damu. Kwa hivyo kusema ukweli ni kwamba mimi nimeokoka nikiwa mdogo, nimewambia miaka 10, lakini leo hii nikikatwa hapa nifanyiwe ile DNA, siwezi toka damu ya Yesu, nitatoka damu za mababu. Kwa hivyo siku ya leo mimi nikiinua madhabahu mbaya, hii madhabahu mbaya nitakayoinua na niombe itafuata kizazi changu. Ndiposa Biblia inasema kwamba mababa zetu walitenda dhambi na sasa hata hawako, lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Ni kwamba hizo madhabahu zinatudai, ni kwamba hizo madhabahu zinanena kinyume chetu. Kwa hivyo mtu ukiokoka, kuna jambo ambalo unatakikana ufanye ili uweze kujitenganisha na hizi madhabahu zisiweze kukufuata, zisifuate huduma yako, zisifuate watoto wako, zisifuate maisha yako. Nataka kutestify kidogo tu tena ili niendelee na ujumbe. Mimi nilizaliwa katikati ya watoto 11 na mimi ni mtoto wa 6 kwetu. Na mimi nikikua, mimi ni Mgiriama, nimetoka kule Kilifi. Mimi ni Mgiriama, nimetoka Kilifi na nimeolewa Ukambani, mahali kunaitwa Makueni, lakini niko Machakos, ndiko ambako Mungu amenibariki na huduma na ninahudumia pale. Sasa wakati nilipookoka nilijua ya kwamba yote yamekwisha, sasa ni mapya. Na kama vile nilikuzungumzia, nilikuwa mgonjwa na nilipoombewa ule wakati nikapona na nikawa sawa. Lakini kwa sababu kulikuwa na madhabahu. Madhabahu ni nini? Watu wanauliza madhabahu ni nini? Madhabahu ni roho ambazo zinatawala katika familia zetu, ambazo hizo roho ziliinuka kutokana na madhabahu zile mababu zetu walizoziinua na wakaziabudu. Na kwa sababu siku hizi haziabudiwi, hazitolewi sadaka tena, haziombwi tena, zinainua maroho, zinasimama, zinakamata familia fulani. Kwa hivyo madhabahu inakuanga ni roho na inayotawala katika boma, na katika kila boma kuna kuanga na roho inatawala katika kila boma. Uwe ni Mgiriama, uwe ni Mkamba, uwe ni Mjaluo, uwe ni Mluya, uwe ni Mzungu, uwe ni Mwamerika, uwe ni taja yoyote yule, kuna kuanga kuna roho inatawala kwa kila boma. Ni kwa sababu gani? Waliotutangulia hawakumjua Mungu, waliabudu miungu ya kigeni, walijiinulia miungu ya kigeni, wakaiabudu, wakaichinjia na wakaitolea sadaka. Kwa hivyo ni kweli umeokoka, lakini damu ile ya mababu inakufuata. Maana hizi madhabahu zinafuata damu. Nimesema kwamba zinafuata damu kwa sababu ndio zinaitwa generation curses. Inatoka kizazi inaenda kwa kizazi kingine. Kwa hivyo ni kweli umeokoka, mbingu utaingia, lakini kama hujatenganishwa na hii madhabahu hautafaulu. Na nataka kutaja roho fulani ambazo zilikuwa zinatawala kwa boma yetu. Mimi kwetu roho ile ilikuwa inatawala ilikuwa ni roho ya magonjwa, roho ya premature death. Wanaume wanaoa, akizaa mtoto wa kwanza, wa pili anakufa, anaacha mwanamke akianza kustruggle. Mimi hata simjui babu yangu mzaa babangu. Nyanyangu aliachwa akiwa mdogo na watoto 4, akang'ang'ana, akarithiwa na babu mwingine, akazaa watoto wengine. Kazini zangu wengi Wakioa wanakaa kidogo, wanafika mahali akizaa mtoto wa kwanza anaaga, anaacha bibi, anang'ang'ana na watoto. My elder sister aliolewa akazaa mtoto wa kwanza, aliachwa na mtoto wake akiwa class 4, yule wa kwanza, akang'ang'ana na watoto. My firstborn, our firstborn aliaga akaacha mtoto wake akiwa hata hajamaliza mwaka. Nataka kusema nini siku ya leo? Nataka kukuambia ya kwamba kuna madhabahu. Madhabahu ni roho inayotawala katika boma. Kwa hivyo kwetu ilikuwa ni hizo roho nne zinatawala: ya magonjwa, premature death, ulevi na umaskini. Bwana asifiwe sana. Na mimi nikiwa nimeokoka hivi na nimhubiri, kuna roho mbili ambazo zilikuwa zimenikamata, ambazo zilikuwa zimenitesa sana: roho ya magonjwa na roho ya umaskini. Nikawa nimeng'ang'ana sana, nikashangaa. Ni kweli nilipoombewa ile ugonjwa ya kwanza ilikuwa nimerogwa, nikapona, lakini ikawa mara kwa mara ninashikwa na malaria, na malaria ikinishika inakuwa plus plus, ile ya kuwa ni lazima niende nilazwe, niwekwe quinine ndio nipone. Na ikaendelea hivyo. Wakati nilipoolewa, nilipowazaa watoto wangu, pia nao ikawafuata, ikawa kila wakati nimelaza mtoto. Kuna siku moja 09 sitasahau, nililala nikiwa na mtoto wangu yule. Mimi nimebarikiwa, niko na watoto wanne. Wa kwanza nilipata twins, pili mmoja. Sasa wakati huo nilikuwa na mimba ya mwisho ya mtoto wangu wa mwisho. Yule pacha wa pili akagonjeka. Yule ambaye nanyonyesha ndio ambapo niko mjamzito ya yule wa mwisho, pia naye akagonjeka. Mimi mwenyewe nikagonjeka. Sitasahau, ilikuwa mwezi wa 11 na najifungua mwezi wa 12. Nikalazwa, nikatengewa room pale na watoto wangu. Mume wangu akahama nyumbani, akawa sasa tumehamisha bedroom hospitali. Na nikawa nasumbuka moyoni, maana nimejitunza, nimependa Mungu, nimehubiri, lakini magonjwa yamenifinyilia. Bwana asifiwe sana. Nikaendelea, umaskini usiseme. Nilikuwa nikianza biashara. Mimi nashukuru Mungu niko na ujuzi kidogo. Najua kushona manguo, najua kutengeneza nywele, na nilikuwa nikifanya hiyo biashara na bado nilikuwa nahubiri. Lakini amini usiamini, na mume wangu ameandikwa na serikali akiwa na payslip. Amini usiamini, tulikuwa tunakula mahindi ya msaada na maharagwe ya msaada kwa sababu ya kufinyiliwa na roho ya umaskini. Lakini wakati nilipopata hii ufunuo 2014, ndipo hapo ambapo nilianza kuinuka. Nilikuwa hata nikiinuka katika huduma narudishwa chini, nisingesonga mbele. Nilikuwa nimefinyiliwa kabisa. Lakini nikamtafuta Mungu na nikaujua ukweli kuhusiana na madhabahu. Nikajua ya kwamba kuna kuokoka na kuna kukombolewa. Nikajua kwamba kuna kuokoka na kuna kufunguliwa. Hapo ndipo nilipochukua hatua ya kutafuta jinsi nitakavyofunguliwa. Na naamini usiamini, nilifunguliwa, nikakombolewa, na tangu hiyo 2014 sijawahi laza mtoto. Tangu hiyo 2014 sijakula mahindi ya msaada tena. Tangu hiyo 2014 huduma yangu iliinuka. Tangu hiyo 2014 mambo yakabadilika. Nataka kukuambia siku ya leo kuna kuokoka na kuna kufunguliwa. Huende ikawa uko mahali pale umeteseka miaka mingi, unajaribu katika huduma, inafika mahali unarudi chini. Angalia kwenu, ni nini kinakula familia yenu. Kuna familia moja naijua iko mahali fulani, wao ni wazuri sana, lakini katika hiyo jamii unakuta ya kwamba wasichana wanaolewa na wanarudi. Utakuta kwa boma hata kuna mmoja hajawahi olewa na wanaenda wanarudi. Kuna hiyo ni roho inatawala katika hiyo boma, na hiyo ni madhabahu, ni lazima udili nayo. Utakuta kwamba kuna familia wao basi ni walevi.
Kama vile nimekuambia kwetu kulikuwa na hiyo roho ya ulevi, watoto wadogo wanakunywa wanapindukia. Lakini baada ya kudili na hiyo roho, wacha nikwambie, ulevi kwetu ilikoma, watu walikombolewa. Nataka kukwambia nini siku ya leo? Angalia kwanza kile kinakukula katika familia yenu na ukadili nacho ili ukaweze kufunguliwa. Nataka kuangalia maandiko kidogo ya mwisho tunapoenda kumalizia. Kuna mtumishi wa Mungu hapa ambaye alikuwa pia kwao kuna madhabahu. Nimekuambia madhabahu ni roho inayotawala katika boma. Anza kuangalia sasa ninapoendelea, ni roho gani inayotawala katika boma yenu? Ni roho gani imekuzuilia? Ni roho gani imezuilia huduma yako? Ni roho gani imesababisha unaishi maisha unayoishi? Na ukidili nayo, Mungu atakusaidia na atakufungua na utawekwa huru kabisa. Utakuta kwamba kuna familia nyingine basi watoto wanasoma na wana uwezo, lakini wakifika mahali watoto wanakataa shule. Hiyo ni roho na hiyo ni madhabahu. Ni lazima udili nayo ukaiangushe ili upate amani, ukaiangushe ili boma yako ipate kufaulu katika jina la Yesu. Nataka tusome katika kitabu cha Waamuzi, nasoma tu mistari mitatu. Waamuzi 6, wewe ukipata nafasi soma mlango wote, utaona vile huyu mtumishi wa Mungu Gideoni alivyopiganiwa na Mungu baada ya kuangusha madhabahu. Nataka tuone, nasoma mlango wa 15, nasoma mlango wa 6 na mstari wa 15 na niruke nisome 25 na 26. Biblia inasemaje kuhusiana na hizo maroho? Biblia inasemaje kuhusiana na hizo madhabahu? Baada ya kuokoka, baada ya kufunguliwa, baada ya kuwekwa huru, unatakikana ya kwamba ufanyiwe ibada, ufunguliwe. Maana mimi ninaongea kitu ambacho nimepitia, na baada ya kufanyiwa ibada mambo yangu yakakuwa sawa. Saa hii nimeendelea vizuri. Mungu amenionekania, Mungu amenipigania, Mungu amenishindania, na ninaamini ya kwamba na wewe ukisikia hili neno siku ya leo na ujue ukweli kuhusiana na maisha yako, utakombolewa na utafunguliwa. Nimesema kwamba nitagusia kidogo kuhusiana na Ibrahimu. Wacha tuone Gideoni kwanza hapa katika mlango wa 6 wa Waamuzi, ambao ni Judges chapter 6 verse 15, alafu turuke twende 25 na 26. Biblia inasema kwamba huyu sasa ni Gideoni anamuuliza maswali Mungu. Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Waisraeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Tukienda verse 25, Biblia inasema hivi. Verse 25, Biblia inasema hivi. Sasa hiyo ni swali Gideoni amemuuliza Mungu. Nataka nisome ndio nizungumze. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Gideoni, Mungu amemuita akawaokoe wana wa Israeli kutokana kwa mikono ya Wamidiani. Maana Waisraeli walikuwa wamemtenda Mungu dhambi na Mungu akawatia katika mikono ya Wamidiani. Sasa Gideoni anashangaa, anamuuliza Mungu maswali, nitawezaje? Maana katika boma yetu, katika kijiji chetu, katika jamii yetu ndio maskini sana. Kwa hivyo katika familia ya Gideoni walikuwa ni maskini. Katika Manase ilikuwa ni kijiji kizima, yani inajulikana kwamba kina Gideoni ni maskini. Na wakajulikana ya kwamba Gideoni ndo alikuwa mdogo katika hiyo familia. Na wana wa Israeli unajua walikuwa ni watu wa wenye nguvu, walio na mali na utajiri. Sasa Gideoni anamuuliza Mungu, nitawaambia nini wanisikilize maskini mimi? Nitafanyaje ili nipate kusikika? Nitafanyaje ili nikawaokoe hawa? Mungu, sitaweza kwa sababu kwetu sisi ndio maskini tunajulikana. Sitasikika kwa sababu maskini mimi nitaongea na matajiri aje?
Lakini Biblia inasema kwamba ikawa usiku huo huo akiendelea kujadiliana na Mungu, Mungu akamwambia, chukua ng'ombe wa miaka 7 ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako. Madhabahu ya Baali ilikuwa ni madhabahu ya uganga na uchawi, na hiyo madhabahu ndio ambayo ilikuwa imemzuilia Gideoni. Alikuwa kweli amejitoa, ni mtumishi wa Mungu, alikuwa kweli ameokoka, lakini asingeweza kwenda kupigana vita, asingeweza kwenda kuhubiri, asingeweza kusonga mbele, kwa sababu kulikuwa na roho imemshikililia, kulikuwa na madhabahu ya maskini imemshikililia, kulikuwa na madhabahu za uganga na uchawi zimemshikililia. Ikabidi kwanza aziangushe. Bwana asifiwe sana. Nilipopata hii maandiko, hapo ndipo nilipata ufunuo. Nikasema ni kweli mimi nimeokoka. Hapa kuna madhabahu ya Mungu inanipigania. Lakini sasa hapa kuna madhabahu ilichinjiwa na ikatolewa sadaka na mababu. Na mimi natajwa kwa hiyo madhabahu kwa sababu damu yangu imetoka pale. Kwa hivyo hii madhabahu itanipigania, nainuka, inafika mahali narudi chini, kwa sababu hii inanidai. Wakati hujamalizana na madhabahu ya kwenu, unakuwa na madhabahu mbili zinapigana. Ya Mungu inakutaka na hii ingine inakudai. Kwa hivyo ili uende vizuri, ni lazima umalizane na hii. Uangushe hii ya baba yako, uangushe hizi za mababu, uangushe hizi roho kwanza. Udili na hizi roho za kwenu, udili na hizi roho za madhabahu za kwenu, uzimalize kwanza, ndio sasa ukuje concentrate na madhabahu ya Mungu. Na hii madhabahu, Biblia inasema kwamba aliambiwa chukua ng'ombe ya miaka 7 ukaiangushe madhabahu ya Baali, na uchukue ng'ombe ya pili ukasimamishe madhabahu ya Mungu itakayokupigania. Na utakaposoma hiyo Biblia hapo chini, ni kweli Mungu alimpigania Gideoni, na Gideoni baada ya hapo akawa mtumishi wa Mungu mkubwa. Nataka kusema nini wakati huu? Ni kwamba wewe ambaye umekaa maisha kufinyiliwa, wewe ambaye umejaribu hata kuoa ikashindikana, wewe ambaye umejaribu kila ukiandikwa kazi unafutwa, wewe ambaye umetembea na masertificate barabarani ukijaribu kuomba kazi, wengine wanaenda pale wanachukuliwa, lakini wanakataliwa. Angalia ni nini kinakula watu wenu, dili nacho kwanza, halafu upate kufunguliwa. Mimi niko na ushuhuda tangu hiyo 2014 nilipochukua dhabihu kuangusha madhabahu za kwetu na nikamwinulia Mungu madhabahu. Hapo ndipo nilipoanza kufaulu, hapo ndipo nilipoanza kuinuka, hapo ndipo huduma yangu ilianza kuinuka. Nikatamani kama ningejua kitambo, kwa sababu nilijitoa tangu utotoni nikamtumikia Mungu, lakini nilikuwa kila wakati nikiinuka, hata wachungaji wananiinukia, ninarudi chini. Lakini baada ya kuvunjiwa, baada ya kutenganishwa na madhabahu za kwetu, baada ya kusimamisha madhabahu za Mungu, madhabahu ya Mungu, na madhabahu ya Mungu ikaanza kunipigania, hapo ndio nilianza kupata upenyo. Umaskini ukaniachilia, magonjwa yakaachilia nyumba yangu, na sasa niko huru. Nataka kukuambia siku ya leo, utakapochukua hatua, umeujua ukweli, na huu ukweli utakuweka huru. Kila boma nimekwambia ina roho inatawala. Utasoma mwenyewe kwa wakati wako Mwanzo 30. Tunaona hapo Yakobo akiwa ni mjukuu wa Ibrahimu. Ibrahimu alikaa miaka 100 ndo akapata mtoto. Ukiangalia Isaka pia alioa akakaa 40 years kabla hajapata mtoto. Kwa hivyo katika boma ya Ibrahimu kulikuwa na roho ya utasa na ikamfuata mpaka Yakobo. Maana Yakobo alipompata Lea, Lea hakuwa mke wake wa halali, wake aliyekuwa amempenda alikuwa ni Raheli. Na alipompata Raheli pia alikawia kabla hajapata mtoto. Kwa hivyo hiyo roho ilifuata kizazi hadi kizazi. Kwa hivyo nimekutajia huyu Ibrahimu kwa sababu huyo ndiye baba yetu wa imani. Pia kwake kulikuwa na roho inatawala na hatujui ilikuwa imeanzia wapi. Kwa hivyo ninaamini utakapojua huu ukweli utakuweka huru, utakutenganisha na kila roho ambayo imekuzonga na ambayo imekugandamiza katika maisha yako, na Mungu wa amani atakubariki. Nataka kupeana namba yangu ya simu, maana najua ungetaka kunitafuta, labda uniulize maswali mawili matatu, maana kila wakati ninapohubiri huu ujumbe ninapatanga maswali mengi. Napenda maswali.
Kwa sababu hata mwanafunzi mzuri darasani ni yule huwa anauliza maswali. Ukiuliza maswali utasaidika, na ukisaidika utapata kufunguliwa na utatokana na hiyo shida. Hizi si sarakasi ama hii si hadithi, ni mambo ambayo nimepitia maishani, ni mambo ambayo baada ya kufanyiwa ibada, ni mambo ambayo nimefanya na ikaniletea ushindi katika maisha yangu. Kwa hivyo hii si hadithi, mahubiri mengi ambayo mimi huwa nahubiri kulingana na vile Mungu ametembea na mimi, kulingana na vile Mungu amenitendea na ushuhuda ule Mungu ambao amenipatia, na kupitia hii Biblia bila kuchanganya na maneno mengine nimepata ushindi, bila kuchanganya na mambo mengine. Hii Biblia tu imenipatia kufaulu, na huyu Mungu ambaye ni wa Biblia hii, kama utamwamini leo, huyu Mungu ambaye ninamwamini, ambaye ni Mungu wetu, Mungu wa Bwana Yesu Kristo, ambaye ndiye ameniokoa na akaniponya na akanipigania akanifikisha mahali ambapo nimefika, ambaye nilikuwa nimedharauliwa, sikuhesabiwa kitu na nimekuwa kitu, anaweza kukuinua leo, anaweza kukubariki leo, nao ukatoka katika hiyo shida, katika jina la Yesu. Nataka kukupatia namba yangu ya simu. Ninaitwa Pastor Gladys Mwaka wa Neema ya Ajabu Fellowship Machakos, Katoloni. Mungu ametubariki, tuko Katoloni B, mahali ambapo Mungu ametupatia uwanja, tumejenga kanisa hapo. Kwa hivyo nakukaribisha sana sana, na Mungu akubariki. Na kupatia namba ya simu, namba ya simu ile ambayo naweza nipigie nipate na nikuombee, na ukiwa na maswali nikujibu. Uchukue hii namba vizuri, ni 07 011 34 521. 07 011 34 521. Ukichukua hiyo namba, andika majina. Naitwa Pastor Mwaka. Napenda sana kujiita Pastor Mwaka. Mwaka ni jina langu la Kigiriama. Mimi ni mama, nimeolewa. Mume wangu anaitwa Benjamin Nzioka. Nimeolewa, niko na watoto 4 na namshukuru Mungu kwa yote. Kwa hivyo ukichukua hiyo namba, andika Pastor Mwaka, nami ninaamini ya kwamba utabarikiwa. Labda ungetaka kumtolea Mungu sadaka kwa hii ibada ya siku ya leo, kujiunganisha na neno lake. Nataka nikupatie laini nyingine ya kanisa ambayo naweza weka sadaka yako hapo na utabarikiwa. Namba ya sadaka yetu ama namba ya kutuma sadaka ama fungu lako la 10 nataka nikupatie, na ukituma kama ni sadaka unaandika kwa ujumbe kwa ufupi kuwa ni sadaka. Kama ni fungu la 10 unaandika hapo ni tithe, ndio tukunenee baraka. Namba ya sadaka ama laini ya kanisa ya sadaka ni 0710 79 69 53. 0710 79 69 53. Na Bwana akubariki. Ningetaka kukuombea siku ya leo. Uko na mahitaji. Kuna mahitaji na unataka Mungu akutendee kama vile alivyomtendea Pastor Mwaka. Mimi kile najua ni kwamba Mungu anaponya. Ameniponya. Ameniponya mara nyingi. Nitakupatia ushuhuda labda siku nyingine mwingine wa uponyaji na uponyaji mwingine. Na naamini ya kwamba utabarikiwa. Mungu amekuwa mponyaji katika maisha yangu. Amekuwa mwaminifu sana. Amekuwa akinitetea na kunipigania. Kwa hivyo kama uko pale, ndiposa mimi nikihubiri napenda kuombea wagonjwa. Uko pale na mgonjwa, ninaamini ya kwamba Mungu anaponya. Nataka unyoshe mkono wako nikuombee usiku wa leo ili Mungu akakuponye. Nishaomba na mtu akiwa na kansa na akapona. Nishaomba na mtu akiwa na ukimwi na akapona. Nishaombea watu akiwa na magonjwa mengi. Kuna mama mwingine nilimuombea, sitamtaja jina. Alikuwa na kifafa, ameteseka for 42 years. Na Mungu akamponya. Leo hii ni mzima. Haanguki tena na kifafa.
Kwa hivyo Mungu anaponya. Wacha tuamini pamoja na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu na uweza, hakuna mwingine kama wewe. Ninakushukuru na kutukuza Bwana. Asante kwa sababu ya neno lako. Bwana, umenituma nikaelezee watu wako kuhusiana na kujua ukweli na ukweli ukawaweke huru. Kuna wengi wamegandamizwa na mapepo, kuna wengi wamegandamizwa na madhabahu, kuna wengine wamegandamizwa na magonjwa. Ninatuma neno lako la uzima usiku wa leo. Wewe ni mponyaji, maana umeniponya. Naomba ukawaguse na ukawaponye katika jina la Yesu. Unaponya ukimwi, unaponya kansa, unaponya korona, unaponya magonjwa yote. Ninakutuma Bwana kwa kila mmoja ambaye ni mgonjwa. Natuma neno lako la uzima katika jina la Yesu. Maana kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona. Naomba Bwana ukawaguse wale wagonjwa wote ambao wananisikiliza, wakapone usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Natuma neno lako la uzima, natuma neno lako la uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ukawaponye na ukawafanye kuwa wazima, na sifa na utukufu Bwana zikakurudie katika jina la Yesu. Waliofungwa na mapepo, walioteswa na mapepo, ninaamuru hayo mapepo yakaachilie maisha yao kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kawafungue Bwana na ukawaweke huru na ukaonekane maishani mwao katika jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi. Nimeomba na kushukuru. Sote tuseme amen. Nataka kwenda kuombea sadaka na fungu la kumi. Kama unataka kumtolea Mungu, tukaombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya wema wako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza, hakuna mwingine kama wewe. Nimenena Bwana neno lako na tunaenda kumaliza ibada hii. Mfalme, tutakapoenda kutoa matoleo yetu ili tukuabudu katika matoleo na fungu zetu za kumi na sadaka zetu Bwana, naomba kwamba kila atakayenyosha mkono wake na kutuma sadaka yake na kutoa sadaka yake na kutoa fungu lake la kumi, Bwana ukawabariki na ukawatendee mema. Kila sadaka itakayowekwa kwa hiyo madhabahu ya neema ya ajabu, neema yako Bwana ikawe juu ya kila mmoja wao. Wasio na kazi Bwana ukawape, walio wagonjwa ukawaponye katika jina la Yesu. Baba, ninaomba hiyo sadaka ikanene mema kwa ajili ya maisha yao, ikafungue milango ya fedha, ikafungue milango ya baraka katika jina la Yesu. Umesema tukujaribu kwa fungu zetu za kumi, nawe utatufungulia madirisha ya mbinguni, utatumwagilia baraka mpaka tukose mahali pa kuweka. Yote atakayetoa fungu lake la kumi, Bwana, naomba ukamwagilie baraka mpaka akakose mahali pa kuweka katika jina la Yesu. Unasema kwamba utakemea mharibifu alaye mazao yetu. Kemea mharibifu katika maisha yao, kwa kazi zao Bwana, kwa biashara zao, kwa watoto wao na kwa boma zao katika jina la Yesu. Kawainue Bwana na ukawatendee katika wakati mgumu huu, ukaonekane, ukawe Mungu maishani mwao, kawalinde, waepushane na kila magonjwa katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu utaenda kuonekana, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi, nimeomba na kushukuru. Sote tuseme amen. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Tuonane tena wakati mwingine, Mungu akituwezesha. Amani ya Bwana iwe nawe. Amen.